Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Kuna ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari tatizo lake kubwa ni tatizo la kongosho kushindwa kufanya kazi. Kongosho linaposhindwa kufanya kazi, maana yake kwamba linakuwa halizalishi homoni ya insulin, ambayo insulin kazi yake ndiyo ina control sukari kwenye mwili wa binadamu kulingana na uhitaji wa sukari inayotakiwa kuzunguka ndani ya mwili. Maana kwamba sukari si kwamba haihitajiki mwilini, sukari inahitajika, lakini kwa kiwango maalum. Sio tu kwa sababu sukari inahitajika mwilini, inatakiwa labda tuchukue mfano, sio kipimo sahihi, natolea tu mfano kwamba inatakiwa robo kilo, wewe unapeleka kilo 5, maana yake sio stahiki yake. Kwa hiyo sukari inahitajika ndani ya mwili, lakini kwa kiwango maalum. Na ni nani ana control sukari hiyo kiwango hicho maalum? Ni insulin. Na huyu insulin anazalishwa na kongosho, na huyu kongosho akishakufa, maana yake insulin huwezi kumpata. Na unapomkosa insulin, maana yake sukari inaingia mwilini bila utaratibu, na ndipo unapogundulika na maradhi, mara viuno vinachoma, mara hiki mara hiki mara hiki, unapopimwa unagundulika na tatizo la kisukari. Kwa hiyo unapozungumza sukari ni kongosho kushindwa kufanya kazi. Sasa basi, katika upande wa pili, kwa maana ya dawa za kizungu, hawana dawa yoyote ya kutibu kongosho. Na kwa kuwa hakuna dawa ya kizungu inayotibu kongosho, maana yake watakwambia hakuna tiba ya kisukari, kwa sababu hakuna dawa ya kurudisha mfumo uliokuwepo mwanzo. Lakini kinachofanyika, wanachokiweza ni kutengeneza artificial insulin. Yaani ni kutengeneza baadaye huyu insulin original anayezalishwa na kongosho kukosekana, wao wakamtengeneza mbadala ya huyu insulin, ambayo mbadala ya insulin ana control sukari kwa kiwango kidogo kabisa, tofauti na insulin original anayecontrol sukari kwa 100%. Sasa unaona kwamba unapotumia artificial insulin, iwe vidonge iwe sindano, ni kwamba ana control sukari ndio, lakini kwa kiwango kidogo. Kwa kuwa ana control kwa kiwango kidogo, kwa hiyo lazima wewe mwenye ugonjwa ushauriwe kutokula vyakula ambavyo vitakusababishia kuongeza sukari kuwa nyingi. Hivi vidonge ambavyo ni artificial insulin au hizi sindano ambayo ni artificial insulin haitoweza kucontrol sukari. Let me say, tuchukue mfano kwamba wewe una tatizo la sukari na unatumia vidonge au unachoma sindano, halafu ukachukua soda yoyote ukanywa, tunakuhakikishia sukari lazima ipande tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu insulin artificial unayotumia ya vidonge au ya sindano haina uwezo wa kucontrol sukari kwa 100%. Lakini unapokuwa huna tatizo la insulin, kwa maana ya kongosho inafanya kazi ya kuzalisha homoni ya insulin, ndio maana unakuwa na uwezo wa kunywa soda na bila kuleta madhara kwenye mwili wako, kwa sababu insulin aliyopo atazuia sukari isiyohitajika kuingia kwenye mzunguko. Kwa hiyo sisi tunaposema tunatibu tatizo la kisukari, maana yake tunatibu kongosho ili lianze kufanya kazi ya kuzalisha homoni ya insulin, na insulin iweze kucontrol sukari kwa mfumo wake kama ulivyokuwa kabla hujaumwa. Na ndio maana dawa yetu sisi unatumia kwa muda wa siku 14 kupona tatizo la sukari, kuondoa kabisa tatizo, sio kutuliza au kuendelea kuishi na madawa maisha yako yote. Hapana, hii ni kuondoa tatizo. Na unapotumia dawa yetu sisi, kama ni mtu aliyekuwa ameshaanza dawa za kizungu kwa muda wa siku 14 wakati tunatibu kongosho, ataendelea hizo dawa zake za kizungu, lakini baada ya siku 14 atakuwa amepona tatizo la sukari na ataachana dawa za kizungu na atarudi kwenye maisha yake kama zamani. Na ufahamu, unapokuwa na tatizo la kisukari utasikia miguu kuwaka moto, kufa ganzi, vichomi, uchovu, mwili kupungua mwili, wakati mwingine fungus, kuwashwa, wakati mwingine kukosa usingizi. Na unapokuwa na ugonjwa wa kisukari unaweza kupelekea ukapata changamoto nyingine ya pressure. Kwa sababu gani? Mishipa ya damu, unapokuwa na sukari, mishipa ya damu huwa inasinyaa, na ikishasinyaa flow ya damu inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo moyo unatumia nguvu kubwa kusukuma damu kwenda kwenye mzunguko wake stahiki. Kwa mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye changamoto nyingine ya pressure.
Lakini unapokuwa na sukari, mishipa ya damu inasinyaa. Kwa hiyo mishipa ya damu inaposinyaa, flow ya damu inapungua ndogo, inakuwa haipeleki damu inayotakiwa kwenye figo pamoja na ini. Kwa hiyo ndio maana mwenye kisukari ni rahisi kupata changamoto ya figo pamoja na ini kwa sababu ya flow ya damu yake imekuwa ni ndogo kulingana na changamoto ambayo alionayo ya mishipa ya damu kusinyaa kwa sababu ya sukari kuwa nyingi ndani ya mwili. Kwa hiyo kama una changamoto hii ya kisukari na kuepuka matatizo ya figo, sijui cancer, stroke, maneno ya stroke, kuondoa matatizo ya moyo kutanuka kwa sababu ya moyo kutumia nguvu kubwa kusukuma damu kwenye mzunguko, kwenye kusukuma damu, tunakushauri utumie dawa yetu ya Mtunde ambayo inamaliza changamoto hii. Lakini kwa mtu aliyefikia stage amekatwa kidole, amekatwa kiungo na kidonda kisichopona, tuna dawa ya pili ambayo inatibu level ya juu. Inaweza mtu amekatwa ugonjwa kwa miaka mingi, au mtu ameshafikia stage ya kukata baadhi ya kiungo chake, au ana kidonda kisichopona, tuna dawa yetu inaitwa Tunde Extra. Tuna dawa yetu inaitwa Tunde Extra ambayo inaweza kumaliza changamoto hiyo. Kwa hiyo kama una changamoto hizo, tukushauri uweze kutembelea Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili ambacho tunapatikana sehemu nyingi Tanzania, karibu mikoa yote ya Tanzania. Ni baadhi tu ya mikoa michache mno ambayo hatujafika kufungua vituo vyetu. Kwa hiyo kama wewe pengine una uko mkoani Kilimanjaro, tunapatikana Moshi, maeneo ya Kibosho Road, ambapo ndio makao makuu ya kituo hiki au taasisi hii. Lakini pia tunapatikana maeneo ya Arusha, maeneo ya Ola City, karibu na kituo cha Masista. Lakini pia tunapatikana maeneo ya Dar es Salaam, Mbezi Mwisho, karibu na stendi ya Magufuli, kwa nyuma kidogo kwenye roundabout ya Goba. Lakini pia tunapatikana Morogoro mjini, tunapatikana Dodoma mjini, tunapatikana Shinyanga pale maeneo ya Kahama mjini, tunapatikana Mwanza maeneo ya Buzuruga karibu na shule ya msingi Buzuruga. Lakini tunapatikana pia Simiyu maeneo ya Maswa na Dani B maarufu kwa Mama Alphonse. Tunapatikana Songea, tunapatikana Iringa, tunapatikana Mbeya maeneo ya Nzovwe karibu na Suma JKT. Lakini pia unaweza kutembelea kwenye mitandao ya kijamii kwa Facebook utaandika Song'wa Traditional, kwa Instagram utaandika Song'wa Traditional, lakini YouTube utaandika Damaki TV, utasubscribe pale, utaendelea kupata habari zetu nyingi. Lakini website ni www.damakiherbalclinic.com. Lakini pia unaweza kutupigia simu namba hiyo, WhatsApp namba hiyo, ili uweze kusaidika kwenye tiba sahihi kwa wakati sahihi, na ni kupona na si kutuliza tatizo. Afya yako jukumu letu.